Tazama An-Nisaa TV.
Mpenzi mtazamaji, ikiwa sasa ndo unajiunga nasi, basi karibu katika channel yako pendwa ya An-Nisaa TV. Jina langu ni Alishe. Kumbuka tuko katika eneo la Old Town, ikiwa leo ni siku ya pili ya maadhimisho ya siku za Kiswahili ama maadhimisho ya lugha ya Kiswahili katika kaunti hii ya Mombasa. Maadhimisho haya ikiwa yameanza jana, ufunguzi rasmi ukiongozwa na gavana wa kaunti hii Abdulswamad Sharif Nassir. Na leo tumeweza kuungana na jamaa mmoja hapa ambaye ni mfanyabiashara wa kofia zenye asili ya Kiswahili. Labda tuanze tu kwa kujitambulisha kwa jina lake. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda ukianza kujitambulisha kwa jina lako
Kwa majina naitwa Sheikh Ahmed Mohamed, kwa maarufu naitwa Sherai.
na pengine uko hapa kama mtu wa kikundi fulani ama kikundi gani ambacho umekuja hapa kukiwakilisha siku hii ya leo?
Tuko hapa kama Raba Embroidery Kofia, lakini ni kampuni yetu tunayo ambayo tunaitwa Sadeco Empire. Tunadili na mambo ya upambaji wa majumba, interior na exterior design. Tunafanya na ubunifu.
Na naona hapa kwenye meza tunazo kofia zilizoshonwa. Labda kwa mtu ambaye hajui anaweza sema labda kofia hizi zimeshonwa nusu ama hazijakamilika, lakini mbona zinauzwa? Labda waeleze tu watazamaji wetu, kofia hizi naona ziko nusu, zingine zipo kamili. Ni vipi maandalizi ya kofia hizi?
Hizi ambazo hazijashonwa zote hizi ni kofia za Lamu asili. Kuna kofia sampuli mbili, kuna Lamu asili na zile nyingine za ubunifu ambazo tunaziita Raba Embroidery Kofia, ndio hiyo hapo bango lake. Sasa hizi za Lamu asilia zikishonwa mara nyingi haziwezi kununuliwa kwa sababu watu wasema kwamba zishavaliwa. Kofia ikishonwa washavaliwa mara nyingi. Lakini hizi za raba huwa hazina shida kwa sababu ni za ubunifu tu hizi na si ghali, ni vitu rahisi. Sasa hizi ghali ukisha kuzishona alafu kuziuza huwa ni tabu.
Na naona bei yake pia kidogo ni ya kushtua kwa wengine. Labda ukieleza tu kwa nini kofia hizi zinakuwa na bei ambazo zimeweza kuonyeshwa hapa katika hii meza.
Hata bei yake tukisema hiyo bei ni ghali kwa sababu ya time. Ya tukiwa karibu miezi 6, miezi 3 kushona kofia moja. Hata haiafiki mwenye mshonaji kupata hiyo, ataka iwe zaidi hiyo. Hata akipewa 30 ndo itakuwa bora zaidi. Kwa sababu tukisema mara tatu yamaanisha miezi 3 au miezi 6. Miezi 3 kila mwezi ana 5,000. Ambapo kidogo hiyo. Yuashona kila mwezi kwa sababu ataka kudumisha ule utamaduni tu. Lakini kiwango chake tukisema lo kweli mshonaji ni ndogo sana. Lakini hivyo hivyo kwa sababu ya shida wapokea. Kwa nini ni ghali? Ni kwa sababu time inachukua nyingi na ina kazi nyingi sana. Embroidery kila mmoja ajua ya mashini. Mashini embroidery hii ni hand watumia, yani washona mara kwa upole na utumia sindano na uzi kushona na mkono pole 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 ndio ingiane vizuri, kofia yote imalizike. Sasa round ya centimeter ama ya inches, kofia ya inchi 23 ikiwa round ya shonwa, hiyo ni kazi nyingi sana. Ndio tunaona mama zetu ama babu zetu walikuwa wakishona kwa starehe, ilikuwa hawauzi. Sasa hii ndio imeingia kwenye biashara. Zamani kwa haziuzwi, ni kila mtu alikuwa akishonea, kila mtu akwanza kwa kishona nyumbani, kila nyumba kulikuwa na mshonaji.
Hivyo basi kofia hizi ambazo hazijakamilishwa, je, mtu akizinunua mnamkamilishia kwa bei ile ile ambayo umeandika hapa ama huwa ni malipo mengine kukamilisha kofia kama hizi?
Sasa yeye tukimuuzia sisi huwa ni juu yetu sisi tukamilishe ya juu na chini, tumuunganishie yetu kuunganisha, na kuna fundi special wa hiyo shughuli. Akinunua tu kuna jamaa wa pikipiki atakuja aenda akashone ampelekee, ima ilete hapa ama ampelekee pale alipo. Kwa hivyo delivery iko sawa sawa, haina shida.
Na tukimalizia tu, kuna hizi za embroidery ambazo zimetengenezwa na mashini na pia kuna hizi ambazo ni za mkono za asili. Kumekuwa labda na ushindani gani baina ya kofia za aina hizi mbili? Kumekuwa na ushindani gani baina yao?
Kumekuja nafuu, hakuna ushindani ambao ulikuja kujua nafuu, kwa sababu wengi walikuwa hawawezi kununua hizi za ghali za Lamu asilia, wengi walikuwa hawaziwezi, ni watu fulani tu walikuwa wakizivaa, ama mtu nyumbani kuona kama mshonaji, kama ni mamako, ni ndugu yako, ni dadako ashona, utavaa. Lakini kununua wengi walikuwa hawawezi. Yani mtu afikiria hata wa kutoka Nairobi sasa wa bara wakija hapa, ukimwambia hii kofia licha ya 15 hizi za rabu, ukimwambia ni 3,000 ashtuka, kwani ina nini? Akuuliza maswali mengi kwa sababu yeye hajui ile utamaduni, sisi ndio tutaelewa. Kwa hivyo umekuja ni rahisi sasa, ni nafuu kwa wale wasioweza kununua hizi za asili, wananunua za raba.
Na tukilinganisha bei yake, bila shaka si jambo ambalo kila mmoja anaweza kulimudu. Hivyo basi labda ueleze tu watazamaji wetu bidhaa kama hizi zinatumika katika shughuli gani, kwa sababu bei yake si shughuli ya kila siku.
Hivyo ueleze zinatumika katika shughuli gani?
Kwanza utamaduni huu wa kofia mara nyingi sisi tumezoea kuvaa kwenye maharusi, kwenye shughuli zozote, sherehe, lakini sana kwenye maharusi, siku za Idi, za sherehe za Idi. Pia wakati wa matanga pia nafikiri waona katika masherehe hizi za wakisherehekea Maulidi, mazazi ya Mtume, pia wengi wapenda kuvaa hizi kofia. Kwa hivyo ni vazi ambalo lavaliwa ili ile heshima yako ionekane ni mtu aheshimika. Hata tukiangalia vizuri bunge letu la Kenya, si rahisi kumwona mbunge amevaa ngepa ama amevaa ile kofia ya Marlboro, lakini utaona wabunge wengi wamevaa hizi. Na Kenya pia kwa heshima ya utamaduni hii wameupitisha kwamba yafaa kuvaa hizi kofia popote walipo mtu Kenya hii.
Shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, hiyo imekuwa kauli ya mmoja wa wale ambao wanashughulika na kofia hizi zenye asili ya Kiswahili, asili ya Kiamu, kofia ambazo zinachukua takriban miezi 6 kuweza kukamilika, ndio maana bei yake inakuwa ni bei ya juu. Hivyo basi tupo hapa katika eneo la Old Town katika siku ya pili ya maadhimisho ya siku za Kiswahili jijini Mombasa. Nikipotea runinga ya An-Nisaa TV, jina langu ni Alisha.
Unatazama An-Nisaa TV.